Mheshimiwa Mussa Mbarouk, baadaye atajiandaa Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na tukaweza kuendelea na shughuli zetu za bunge kama kawaida. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza na swala la TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye TAMISEMI kuna jambo ambalo limetokea katika jiji letu, hususan katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga. Kuna madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamehama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Ufahamu wangu unanielekeza kwamba moja ya sababu za kupoteza udiwani ni ikiwa diwani atahama kutoka chama chake alichochaguliwa nacho kwenda chama kingine. Ikiwa diwani atafungwa zaidi ya miezi 6 na labda akifanya biashara na halmashauri bila kutangaza interest, hizo ni moja ya sifa za kupoteza udiwani. Sasa madiwani wamehama chama kutoka CUF kwenda Chama cha Mapinduzi, lakini cha kushangaza sasa sheria haifuatwi. Madiwani wale bado wanaingia katika vikao vya madiwani, wanalipwa posho na wanalipwa pesa ya mwisho wa mwezi, na hili jambo na wanapitisha mpaka bajeti. Sasa je, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakitokea wasamaria wema wakenda wakifungua kesi kwamba bajeti hiyo iliyopitishwa sio halali, si ina maana tutawaathiri wananchi wa Tanga kwa sababu itabidi halmashauri isimamishwe? Sasa mimi nitake tu kuishauri serikali, na hili jambo sio mara ya kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti. Kipindi cha nyuma kutoka mwaka 2014 kuja 2015 yupo diwani alifanya mchezo huo huo na akatangazwa na mkurugenzi kwamba ataendelea kuwa diwani mpaka mwisho wa kipindi utakapofika na atapewa kiinua mgongo. Sasa najiuliza mimi, sisi hapa kwa imani zetu tunaapishwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaapishwa, tunashikishwa misahafu,
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mwenyekiti.
Taarifa.
Waislamu, Wakristo wanashikishwa Biblia.
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Musa, taarifa.
Taarifa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Susan Lyimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hata Kinondoni, manispaa ya Kinondoni mwaka jana diwani aliyekuwa viti maalum kupitia Chadema amehamia CCM, lakini cha ajabu kwenye kikao kilichofuata akawa ni diwani wa Chama cha Mapinduzi, wakati majina tunajua majina huwa yanaenda tume. Sasa tunajiuliza tume ilipata wapi jina la huyu diwani wa Chadema wakampa na hamna uchaguzi?
Mheshimiwa Musa, Mheshimiwa Musa,
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Musa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi taarifa hii nimeipokea kwa mikono miwili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niseme kwamba narudia tena, wabunge wote humu ndani kila mtu ana imani yake ya dini. Tunapoapishwa kushika vitabu vya Mwenyezi Mungu, alafu kumbe tunamdhihaki Mwenyezi Mungu kwamba tutaiheshimu, kuitii na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano pamoja na sheria zake. Kumbe sisi ni waongo. Tunafikiri Mwenyezi Mungu atatuchukulia hatua gani kwa mambo ambayo tunayafanya?
Taarifa Mwenyekiti.
Mimi naishauri serikali.
Mwacheni amalizie, malizie Mheshimiwa.
Mheshimiwa, taarifa, taarifa.
Wale madiwani kwa sababu wameshapoteza sifa kwa mujibu wa sheria na katiba, basi wasihudhurie vikao vya halmashauri na wasilipwe posho wala wasilipwe kiinua mgongo.
Taarifa Mwenyekiti.